Ni faraja kubwa sana kwa Zanzibar leo kuweza kuzindua brandi hii kubwa duniani kwa jina la Coldwell Banker kwa maana ya Tanzania na Zanzibar. Ofisi hii kwa kweli ni ofisi ambayo itanyanyua sana masuala haya yanayohusiana na hizi nyumba za kibiashara kwa maana ya real estate. Tumeona katika presentation zao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana duniani. Nchi tumeziona pale karibu nchi 20 wapo. Kwa hivyo kuja kwa Zanzibar kwa brandi hii kwa kweli katika eneo hili la real estate litasaidia sana kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Na kama mnavyojua kwamba serikali kwa kupitia sera zake pamoja na sheria ambazo tunazo imetoa kipaumbele maalum katika sheria hizi hii miradi ya nyumba za biashara kwa maana ya real estate. Hata zile incentives, vivutio ambavyo vinawafanya waje, kwa maana wale wajenzi developers, lakini wale wanunuzi buyers, wote wanafaidika kwenye hili. Kwa hiyo kwetu sisi kama serikali tumetoa commitment zetu kwamba tutazidi kuwasaidia, tutazidi kuhakikisha miradi yao inafanikiwa, facilitation zote ambazo zinatakiwa na ruhusa ambazo zinatakiwa na vibali vitatoka kwa wakati, kama mnavyofahamu kwamba maendeleo ambayo tunayo sasa hivi katika masuala ya uwekezaji spidi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo sisi tumewapa, lakini ni faraja kwa kuona kwamba miradi kama hii itasaidia kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Sasa hivi tumeona kwamba karibu asilimia 30 ya miradi ambayo imeletwa ZIPA ni ya real estate. Na mwanzo ilikuwa tunajua utalii peke yake ndio ambao una portion kubwa, lakini sasa tumeona real estate inakuja juu kwa sababu economy of scale ya Zanzibar sasa hivi inahitaji vitu kama hivi. Mipango ni mizuri kwa sababu tunachokipanga kwa kupitia hii ardhi ambayo na master plan ambazo tunakuwa nazo, tunafahamu kwamba ardhi Zanzibar ni ndogo, lakini hatutoruhusu miradi ambayo italeta majengo ambayo zaidi yanatambaa chini kwa maana ya vertical. Sisi tunataka kwa maana ya horizontal. Sisi tunataka miradi ambayo inakwenda juu, ghorofa 1, 2, 3 kwenda juu, ndio miradi ambayo tunaitaka, lakini iwe pia ni high end, ni miradi ambayo kwa kweli ina tija kubwa kwa nchi.
Tunafurahi kufungua kampuni hii hapa Zanzibar, na hii inamaanisha kwamba Zanzibar kama kisiwa kinakuwa kwenye uchumi wa real estate, na tunawakaribisha Wazanzibari wote wanaotaka kujifunza zaidi kuhusu real estate ili waweze kupata kipato zaidi ya kile wanachokipata sasa hivi, kwa sababu sekta hii imeonyesha kuwa sekta muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar, na pia kuna wawekezaji wengi wanaokuja kwa ajili ya kuwekeza katika sekta hii. Na tunataka tuwahakikishie Wazanzibari kwamba hatutawaacha nyuma, kwa sababu mpango tunao wa kuwafanya muwe sehemu ya kampuni hii kwa kuwafunza ni jinsi gani mnaweza kupata faida kutokana na real estate, faida zaidi ya ile mnaopata sasa hivi. Na kwa ajili ya wawekezaji tunawaambia kwamba karibuni, kwa sababu tuko hapa kuwapatia huduma ambazo ni sahihi na wapi uweze kuwekeza na ni vipi uweze kuwekeza katika kisiwa hiki.
Sisi unajua pia apart from being real estate developers pia tuni wajenzi. Tulikuwa kwenye kampuni ya Luceni Construction ambaye ni pia ni class 1 company for a very long time. Only 2022 ndo tukaingia kwenye ile shift. So tunaelewa point alikuwa anaongelea mheshimiwa ni kwamba unajua in terms of land, in terms of space, in terms of growth, kuna vipande viwili vya kuangalia. Kuna kipande cha kujenga na pia kuna kipande cha kupreserve. Inamaanisha a lot of green, unaona, ambaye hiyo ndio inakuwa ndio inaleta a lot of culture kwenye miji yetu. Na it's good unakuwa una facilitate high rises, una facilitate a lot of apartments kwenda kujenga juu, inamaanisha una preserve space na ni vizuri. I think it's also a very good opportunity where unaweza ukaja ukajenga magorofa, lakini pia ukajenga establishments ambaye ni very luxury. So namcommend sana waziri.